Bana, hatimaye Bongo Movie imepata pigo lingine tena kwa kuondokewa na mwigizaji mwenzao ambaye almaarufu kama Grace Mapunda. Ukizungumzia moja kati ya waigizaji wakongwe kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, basi hutoacha kumtaja Grace Mapunda. Amefanya kazi nyingi sana kuanzia miaka ya 2000, tuko tunamuona kupitia Jahazi, kupitia kituo cha ITV na kadhalika. Lakini sasa hivi game imebadilika na tumewaona wakiwa kwenye tamthilia mbalimbali kupitia DSTV, AZAMTV na kwingineko. So taarifa ya kifo chake imetoka leo rasmi. Mwigizaji mkongwe maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. So taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Azizi Ahmed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu. Alichokisema ni kwamba ni kweli amefariki akiwa usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala, lakini cha kingine hajaumwa muda mrefu. So aliletwa hospitalini juzi, jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndio hivyo tena, msiba upo nyumbani kwake maeneo ya Sinza Vatican. So hiyo ndio kauli ambayo aliitoa director ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu. So comment pia zimekuwa nyingi sana mtandaoni, namna ambavyo kila mtu anajaribu kuuliza nini ambacho kimetokea au nini ambacho kimepelekea kifo chake. So tuliona kipindi cha nyuma kuna picha ambayo ilikuwa inatembea au zile posti ambazo zilikuwa zikitembea mitandaoni, alikuwa akionekana kama amechoka hivi. So tukawa nauliza nini ambacho kinaendelea, lakini baadaye wakaja kusema kwamba hakuna shida yoyote. Sasa leo imekuwa ikiwashangaza watu wakisema kwamba hakuumwa muda mrefu. So nini ambacho kilitokea? So tulia hapa hapa ndani ya Cliff Media, tutakuja kukujuza nini ambacho kinaendelea juu ya hiki ambacho kimetokea cha mwigizaji mkongwe ambaye anafahamika kama Grace Mapunda. Sisi tuwape pole familia, kwa waigizaji wote ambao wamefikwa na msiba huu na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia unaweza kushusha comment yako chini ya video hii. Pia ni kuombe tu subscribe, comment, share pia video ukipenda. Ciao.